Mimi niliwaambia mambo itabadilika sana. Yaani hii vita vya Iran vitabadilisha mambo mengi sana. Vita hivi vitaleta mabadiliko makubwa sana kupanda zote. Yaani tu vile dunia, Umoja wa Ulaya, Amerika yenyewe na Israeli pamoja na nchi za Gulf zilivyoingia tu kwenye 18, walivyoingia tu kwenye mfumo wa Iran, kila kitu kimebadilika. Slovenia saizi wako kwenye hatihati ya kujitoa kwenye umoja wa NATO. Hii inakupa tofasiri gani? Inakupa tofasiri kwamba okay, kumbe kuishi kwa kutegemea masuala ya kijeshi na nini ni hatari sana. Bora ujiandae mwenyewe, alafu mambo mengine mtachangia, lakini kwanza msaada mkubwa huo unatoka kwako kwa asilimia 90, ndio unaweza kushinda. Hili somo wamelitoa Irani. Meona leo BRICS ambayo inaundwa na Brazili, Russia, India, China na South Africa wamesaini mkataba wa zaidi ya dola bilioni 54 na Irani kwenye mambo mawili. Mambo la kwanza ni ulinzi wa biashara wa moja kwa moja wa mafuta, alafu jambo la pili ni kuhakikisha kwamba wanamlinda kivyovyote vile. Mi niliwaambia kwamba Iran ameingia kwenye superpower, nyie mkafikiri masiara. Saizi Trump anaanza kutapatapa. Kutapatapa nini? Kwa sababu yeye Trump anamshobokea, yani anajipendekeza kwa rais wa China, anampa credit zote kwamba China ni nchi nzuri. Kumbuka China haina uchaguzi ya urais, China haina demokrasia, democratic China hakuna tangu aingie huyu Xi Jinping 2012 hakuna uchaguzi kule za hizi dadi, lakini Trump ndo huyu anamsifu kwamba ni nchi anajitambua, ni kiongozi mzuri na kiniona atanikumbatia kwa sababu tu anatafuta msaada. Kumbuka huku the representative of the house ama house the representative wanampelekea Trump moto. Baraza la maseneta wanasema hivi kupitia kwa kiongozi mmoja ambaye anaitwa Mark Pocan amesema hivi, saa hizi Marekani imechanganyikiwa, ripoti za nchi, ripoti za vita ambazo Marekani imeingia, badala ya kupewa the Congress wanatoa ripoti kwa Netanyahu, Israel. Trump kuliko kupeleka ripoti ya vita kwa baraza la bunge, yeye anapeleka ripoti ya vita kwa Netanyahu. Kwa hiyo the House Representative hawana kazi. Hii yote ni kuonesha kwamba jinsi gani serikali ya Marekani saizi imetetemeka, na Trump ili aweze kuzima huu moto anapashwa kukubaliana na masharti ya Irani waliotoa. Na moja, washarudisha pesa ambazo zilikuwa zimebaniwa. Pili, mfereji wa Hormuz ulikuwa bure kabla ya uvamizi. Wamesababisha Marekani na Israel, wao ndio wamesababisha mfereji wa Hormuz hizi watu waanze kulipa, and it was a free before. Mwezi wa pili ilikuwa bure kabla hata mwezi tarehe 28 kuvamiwa. Saizi Marekani na Israel wamesababisha mfereji huo watu waanze kulipa. Wamemsababishia Irani wao kuonekana kama ni nchi ambayo inajitambua, na watu wameshaanza kugonga hodi kufanya kazi na Irani, huku migogoro ikiendelea, mtikisiko wa washirika wa Marekani kujitoa kwa Marekani, ndivyo hivyo hivyo thamani ya dola inashuka. BRICS wanaendelea walipoishia kwamba mpaka kufika mwaka kesho wanamemba wao wote hawatojihusisha na biashara ambayo itajumuisha dola. Ndugu yangu, mimi nilikwambia kwamba ukiona Dola inashuka thamani, nguvu ya Marekani imeisha. Nguvu ya Marekani iko sehemu mbili, ni kijeshi ambapo ana base zaidi ya 800 katika nchi 80, alafu na hiyo petrodola, biashara ya mafuta ya kupitia kununua na kuuza kwa kutumia dola. Hapo ndipo Marekani ameiteka dunia. Sasa tunapoelekea, atake astake atashuka, atake astake atashuka, kwa sababu yeye anavyofikiria sivyo jinsi ndivyo ilivyo. Tena anapokimbilia, yani ni sawa kwenda kwa Mchina na hana jinsi, atafanyaje? Hana jinsi, anapashwa tu kwenda kumbembeleza, kwa sababu aliowategemea wote wameshamkimbia, wameshamkimbia. Kwa vita hii Iran ameshinda. Kumbuka uharibifu uliofanyika wa kubomoa daraja, saizi daraja linakamilika. Repair njia ya treni kilomita 700 walijenga kilomita 100 ndani ya masaa 4. Ndio Irani hao. Iran walijiwekeza kwenye masuala ya elimu, walijua huwezi kujitenga na watu kama wewe una elimu. Imeiwekeza kwenye elimu, ina wanasayansi wa kutosha, ina mainjinia wa kutosha, ndio maana unaona haiteteleki. Sasa kitendo cha kusaini na BRICS zaidi ya bilioni 54, ndugu yangu, ni pigo kubwa kwa nchi kama Marekani. Sasa nikikwambia Irani saizi ndio kashika uchumi wa dunia, usibishi. Mafuta yameshuka kwenu, mafuta yameshuka, yameshuka shilingi ngapi? Ndio Mwirani huyo. Sasa anaenda kuongezewa nguvu, yeye ndio atakuwa muuzaji wa mafuta mkubwa Mashariki ya Kati. Ndio faida ya hii vita, ndio faida ya hii vita. Haya, Israel umeona huko wamevamiwa, Israel wamevamiwa, nyuki haziwaachi huko. Nyuki zina siku 3 ziko town Tel Aviv, nyuki zimejaa. Netanyahu ameingia kwenye mfumo wa Irani, hawawezi kwenda kwenye majadiliano kama Israeli hatositisha vita kwa kuivamia Lebanon. Netanyahu ametangaza kitendo cha kusimamisha vita ndani ya siku 10 ni amani ya dunia, ni jambo la muhimu. Netanyahu leo anaingia kwenye mfumo, ndio Irani ya Waajemi, Teherani. Sasa ukiona mkubwa anainama anaanza kuomba msamaha, ujue maji yako shingoni. Marekani ameshikwa pabaya, kashikwa pabaya kupoteza fedha, vifaa vya kijeshi. Pili, kaanza kupoteza na wanachama ambao yeye alikuwa anawamiliki. Na mbaya zaidi kwa sasa, wale wote ambao walikuwa wanamsupport Trump, ukiingia kwenye uchaguzi chini. Wameanza na Hungary. Hungary, waziri mkuu chini. So saizi nchi mwanachama ukienda kwenye uchaguzi, kama ulikuwa saidi ya Trump, saizi uchaguzi unaanguka chini. Hawa ndio wa Iran wamemsababishia matatizo Trump. Muhula huu Trump yuko kwenye kuti kavu,